Urafiki wetu uendelee, udugu wetu usiangamie.
Tusimame pamoja kwa lolote lile, utaifa tulinde vyovyote vile. Oh, yeah.
Urafiki wetu uendelee, udugu wetu usiangamie, tusimame kwa pamoja kwa lolote lile, taifa tulinde vyovyote vile.
Lakini mnakumbuka mwaka 1964 mwezi kama huu tarehe 26, viongozi wetu wakuu wa mataifa haya mawili, Tanganyika ikiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini kule Zanzibar tukiongozwa na marehemu Abeid Amani Karume. Hawa viongozi walikubaliana kwa kuona umuhimu wa kuunganisha hizi nchi mbili ili kujenga nguvu zaidi na kuwa na taifa moja lenye nguvu. Kwa hivyo ilipofika kipindi hicho cha mwaka 1964 mwezi Aprili tarehe 26, mataifa mawili Zanzibar na Tanganyika yakaungana na tukawa na taifa moja linaitwa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini viongozi wetu hawa wakati wanaunganisha haya mataifa mawili, ikumbukwe mimi ni mwanasiasa. Huku Tanganyika tulikuwa na chama cha TANU, lakini kule Zanzibar tulikuwa na chama cha ASP, ni Afro Shirazi Party. Viongozi hawa wakadhani kwamba bado haiwezekani namna ya kuongoza mataifa, taifa moja lakini lenye vyama viwili vya siasa ambavyo vyote ni vyama vinavyoshika hatamu za uongozi wa mataifa yake. Wakadhani ni busara pia kuunganisha vyama vyetu viwili. Baada ya miaka 11 tu, mwaka 1977 tarehe 21 ya mwezi Januari, kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee pale Dar es Salaam, mkutano mkuu wa pamoja wa vyama viwili vya TANU na ASP wakapitisha azimio la kuunganisha vyama viwili, vyama vya TANU na ASP, kwamba itakapofika tarehe 5 ya mwezi wa pili tutakuwa tumeunganisha rasmi vyama hivi na tunakuwa na chama kimoja kinaitwa Chama cha Mapinduzi, kwa kifupi CCM. Kwa hiyo mwaka 1977 mwezi Februari tarehe 5, Chama cha Mapinduzi ambacho tunacho mpaka leo kikazaliwa rasmi, na kwa hivyo sasa tukawa na taifa moja la Tanzania lakini lenye chama kimoja kinachoongoza nchi, na chama hicho si chama kingine, ni Chama cha Mapinduzi CCM. Chama cha Mapinduzi wakati wote kimeendelea kusimamia moja mapinduzi matukufu ya Zanzibar, lakini vile vile kuendelea kusimamia muungano wetu, kuhakikisha muungano wetu unaendelea kadiri siku zinavyozidi kwenda na kurithisha muungano huu kwa kila hatua ya vizazi vya nchi hii. Hapa katikati, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utakumbuka zilianza hadithi na sarakasi nyingi sana. Tuwe na serikali tatu, tuwe na serikali mbili, tuwe na serikali moja, na kila mmoja anadhani ni muhimu kwenye kuchagua ama serikali moja, mbili au tatu. Lakini mwisho wa siku, baada ya kufanyika tathmini ya kina, bado Watanzania wengi wanadhani ni muhimu kuendelea kubaki na chama kimoja, amini kuwa na nchi moja au serikali moja ambayo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi wote ni mashuhuda, ukiachilia mbali eneo la siasa, siasa zimetusaidia sana kuunganisha Watanzania. Leo Watanzania ni wamoja zaidi. Ukienda kwenye eneo la kijamii, leo Wazanzibari na Watanganyika tumeoleana. Kuna Wazanzibari wanaishi bara Tanganyika, lakini kuna Watanganyika wanaishi Zanzibar. Na leo kuna watu wako kule Zanzibar. Ukifuatilia historia yake unakuta kumbe asili yake sio Zanzibar. Hawa ni watu ambao pengine walihamia Zanzibar kutokana na kuwepo kwa muungano. Ndio maana utawakuta leo kuna Wazanzibari wengi kule wana majina ya Kisukuma. Sijui kama mnajua hiyo.
Na majina ya Kinyamwezi. Tulikuwa na kiongozi mkubwa na waziri Bwana Mapuli, alikuwa anaitwa Ramadhani Mapuli. Mapuli kwa wale Wasukuma, Mapuli ni tembo. Yule jamaa ni Mzanzibari, lakini yule jamaa ni Mbara. Sasa wako wengi tu, wako wengi sana Watanganyika ambao wanaishi Zanzibar, wamekaa kule, ni Watanzania, ni Wazanzibari, wanaendelea na maisha. Lakini pia kuna Wazanzibari wako huku bara, mnawafahamu wengi pale Kariakoo, watu wenye magorofa mengi pale ni Wapemba, sio? Wako huru kwenye nchi hii kwa sababu ni nchi moja, ni nchi yao. Lakini hata hapa Ukerewe wapo Wazanzibari ambao asili yao ni Wazanzibari, na wengine tumewapa uongozi. Mheshimiwa diwani wa kata ya Nansio asili yake yule bwana ni Pemba. Wakina Ali wafanyabiashara hapa asili yao ni Pemba. Kwa hivyo hatuna tena Utanganyika na Uzanzibar, bali sasa tuna Utanzania. Uko huru kwenda Zanzibar ukafanya shughuli zako za kiuchumi. Uko huru kwenda Zanzibar ukatafuta, kwa vijana hawa ambao mnachipukia leo, kutafuta binti mzuri, mrembo, mweupe, anang'aa kama mwenge wa uhuru, ukatengeneza familia. Lakini haiwezi kuwa haramu kama Mzanzibari naye pia akiamua kuja Tanganyika akamtafuta dada wa Kikara. Na sisi kwetu Ukara, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna wamama wazuri, wameshiba sawasawa, wana figa zinazolipa, kwa hivyo ruksa. Ukerewe oye! Muungano oye! Kwa hivyo ni jukumu letu sasa kama Watanzania kuhakikisha tunaendelea kuenzi muungano wetu huu. Ni jambo la muhimu sana. Tusiruhusu siasa zetu zikaharibu muungano wetu, bali siasa zetu zitusaidie kuimarisha muungano huu, na kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema, miaka 59 ya muungano ni umoja na mshikamano ndio nguzo ya kukuza uchumi wetu. Kwa hivyo Mungu
Niwapongeze wananchi wa wilaya ya Ukerewe kwa kuungana na serikali yao katika maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano ambayo kwetu sisi tumeanza leo, japokuwa kilele itakuwa tarehe 26 na kimkoa tutafanya wilaya ya Ukwimba. Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Ukerewe, tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya ya kuhakikisha maendeleo yanakuwepo. Sisi wilaya ya Ukerewe katika miaka hii 59 ya Muungano, kwanza miaka miwili pia ya Mama Samia Suluhu Hassan, kumekuwa na faida kubwa sana katika maeneo tofauti tofauti. Moja, uwekezaji mkubwa wa miundombinu katika eneo la elimu. Hapa kwetu wilaya ya Ukerewe tumepokea zaidi ya bilioni 4.6 ambazo zimejenga tu miundombinu ya madarasa na madawati. Kwa hiyo kwa wilaya ya Ukerewe katika kipindi cha miaka 59 ya Muungano na miaka hii miwili chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika eneo la elimu, watoto wetu wameweza kuingia shuleni wote wanasoma bila ya kukosa maeneo kwa maana ya madarasa, lakini pia kukosa madawati. Tumemaliza changamoto ya uhaba wa madawati, na katika kipindi hiki ambacho watoto wetu wameingia kidato cha kwanza, takriban watoto wote wamefika mashuleni na hakuna changamoto kubwa ukiondoa wale ambao wamekwenda katika shule za private. Kwa hiyo kwenye eneo la elimu tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya wananchi wa Ukerewe kwa kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu. Lakini katika eneo hili la afya kama ambavyo mmeona, tumeweza kupata vituo vya afya na tumepata zahanati na tumeweza kupata pia ujenzi mkubwa wa hospitali yenye ngazi au hadhi ya rufaa ambayo majengo yake ndo haya kama mnayoyaona na muda si mrefu yanakwenda kukamilika. Lakini pia tunaishukuru Wizara ya Afya kwa maelekezo ambayo tumeyapata hivi karibuni ya kutafuta eneo lingine jipya kwa ajili ya ujenzi mwingine wa hospitali kubwa kabisa ambayo itaweza kuwa na hadhi ya kama ambavyo hadhi ya kirufaa. Kwa hiyo nataka niseme serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya miaka hii miwili na wakati tunaadhimisha miaka 59 Eneo la afya wilaya ya Ukerewe changamoto imepungua kwa asilimia zaidi ya 90. Na sasa hivi maeneo mengi yana huduma za afya katika wilaya ya Ukerewe. Karibu tarafa zote, kata zote 25 zina vituo vya afya, kuna zahanati pamoja na hospitali. Sasa rai yetu ni sisi wananchi kuendelea kutunza vituo hivi. Lakini kubwa ni wapongeze pia wananchi kwa kuwezesha ile miradi ambayo wananchi wanaanzisha kwa 10%. Maeneo mengi kumejengwa shule, kumejengwa vituo vya afya kwa nguvu za wananchi, lakini pia kupitia mapato yetu ya ndani tumeweza pia kuendeleza maeneo mengi ambayo yanahitaji huduma za kijamii. Kwa hiyo kwa Ukerewe sehemu kubwa kauli hii mbiu tunaiishi sisi kwamba umoja, mshikamano ndio chanzo au cha kukuza uchumi wetu. Na sisi Ukerewe asilimia kubwa tunategemea uchumi wa ziwa, kwa maana ya zao la samaki ndio zao mtambuka ambalo sisi watu wa Ukerewe tunanufaika nao. Kwa sisi pia tuna uchumi wa bluu. Kwa hiyo katika maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano, zao la samaki limeendelea kuwa zao kuu kwa wananchi wa Ukerewe. Kama serikali tumechukua hatua na jitihada za kuanzisha uvuvi endelevu, kupiga vita uvuvi wa dhana ambazo hazifai, na tumeweza kutoa rai kwa wananchi wetu kushirikiana na serikali yao katika kuhakikisha tunamaliza uvuvi haramu ili tuwe na uvuvi endelevu tuweze kulinda zao la samaki. Kwa hiyo tunaishukuru serikali pia kwa namna pekee, Wizara ya Uvuvi na Mifugo imeendelea kushirikiana na wilaya ya Ukerewe katika kukuza zao la samaki. Na eneo la mwisho nitumie nafasi hii pia kuishukuru serikali kwa namna ya pekee ambavyo inatuongoza. Tumeweza pia kuwa na zoezi kubwa la kitaifa la upandaji miti ndani ya wilaya ya Ukerewe. Tumepokea target kutoka serikali, hususan mkoa wetu wa Mwanza tunatakiwa kupanda miti takriban milioni 23. Wilaya ya Ukerewe tutapanda miti milioni 2, lakini mpaka sasa tumepanda miti 816,364. Ni miti mingi sana. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi hili na tuna mafanikio makubwa sana. Kumekuwa na mshikamano, umoja, lakini kunakuwa na amani kubwa sana ndani ya wilaya yetu ya Ukerewe.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kupitia mapato ya ndani kuna miundombinu ambayo tumeijenga katika sekta hizo za elimu, afya, lakini pia na upande wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tayari tumetoa fedha za mikopo ya wanawake vijana na watoto na wanawake vijana na watu wenye mahitaji maalum, ambapo fedha hizi ikiwa ni 10% ya maelekezo ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sisi kama watumishi wake tunaomsaidia, tunatekeleza maelekezo ya serikali yake ya serikali ya awamu ya sita katika kutoa huduma kwa wananchi. Bilioni 2.699 zilizoletwa katika hospitali hii ya wilaya, lengo kwanza ni kupandisha hospitali hii kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwanza, lengo moja ni kupunguza vifo vya wanawake wajawazito, akina mama, lakini pia na wagonjwa ambao walikuwa wanasafiri umbali mrefu kuzifata hizi huduma katika maeneo mengine ambayo yako nje ya wilaya yetu. Ukizingatia Ukerewe ina visiwa takribani 38. Kwa hiyo mwananchi anapopata adha ya ugonjwa, saa nyingine kuzipata huduma kulingana na mazingira hayo ilikuwa ni changamoto. Hivyo saa nyingine watu walikuwa wanapoteza maisha. Hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kupitia fedha hizi, tuna imani kwamba kwanza tutawasaidia wananchi wetu kuwasogezea huduma, pili tutapunguza vifo vya kina mama wajawazito, lakini pia na wenye magonjwa ambayo yanahitaji huduma za kibingwa. Kwa hiyo tuna imani tutawasaidia sana wananchi wetu, na kazi hiyo Mheshimiwa Rais ameifanya, sio tu kwa hapa katika makao makuu ya hospitali hii. Tuangalie Bwisa amepeleka kituo cha wagonjwa mahututi kwa maana ya ICU, lakini ukienda Irugwa tumepeleka kituo cha afya ambapo akina mama watajifungua, watapatiwa operation, badala yake huduma kuzifata katika maeneo ya wilaya jirani hasa Musoma. Kwa hiyo tunaishukuru serikali, lakini ukiangalia upande wa Ghana tuna kituo, tuna zahanati ya Ghana ambayo inajengwa na pale hawakuwa na huduma kabisa yoyote. Hivyo tunaiona serikali hii inavyowajali wananchi wake, na ombi langu kwa wananchi ni kwamba wazidi kuiunga mkono serikali yao inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ikisimamiwa na Chama cha Mapinduzi ambayo ndio chama kinachotawala.
Kwa majina anaitwa Dr. Charles Guya Mkombe, mganga mkuu wa wilaya ya Ukerewe. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika Miaka 59 kuanzia nchi yetu ilipoungana, nchi hizi mbili za Zanzibar na Tanganyika zilipoungana, tukawa na nchi moja ya Tanzania. Kwa kweli tumejivunia matunda ya uhuru pamoja na muungano huu, na tunaona jinsi ambavyo tumekuwa na umoja. Hata leo katika zoezi hii ya leo kumekuwa na umoja wa hali ya juu, tukipanda miti na kusafisha mazingira. Lakini katika hii miaka yote Tanzania ikiwa ni nchi moja, tumeboresha huduma mbalimbali ikijumuisha pia na huduma za afya. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ukilinganisha hii miaka 59 ambayo imepita, miaka 7 iliyopita hii ya mwishoni, ambapo kuna awamu ya 5 na awamu ya 6, mabadiliko makubwa sana yamefanyika katika sekta mbalimbali ikijumuisha sekta ya afya. Lakini mimi niongelee kwenye sekta ya afya. Kilichofanyika katika hii miaka 7 ni zaidi ya kilichofanyika kwa miaka 52 zilizopita. Maanake hospitali zilizoongezeka ni mara mbili zaidi ya ile ambayo ilijengwa katika miaka 57 iliyopita. Kwa kweli kuna kazi kubwa ambayo imefanyika, lakini hata katika wilaya yetu ya Ukerewe tunashuhudia mambo mengi ambayo yanafanyika. Kwenye ile eneo ambalo tupo kuna bilioni 2.99 ambazo zimeletwa kwa ajili ya kuboresha huduma za afya ili kupandisha hadhi hospitali hii ya wilaya iweze kutoa huduma katika ngazi ya hadhi ya mkoa. Tunafanya hivyo kwa sababu tunavyofahamu jiografia ya wilaya yetu ya Ukerewe, 90% ya maeneo ya Ukerewe ni maji, tumezungukwa na maji. Wilaya ya Ukerewe ina visiwa 38, na maana yake hivi visiwa vyote vina watu ambao wanaishi wakitoa pata huduma mbalimbali. Wanahitaji kupata fedha, lakini pia wanahitaji kupata huduma za afya pale ambapo afya zao zimetetereka. Kwa hiyo kutokana na ugumu wa jiografia ya wilaya yetu, serikali iliona kwamba kuna haja ya kuleta huduma zile zisogee karibu na wananchi. Na lengo la serikali sio wananchi kupata huduma, ni huduma kuwafata wananchi pale walipo. Ndio maana tumejenga hiyo hospitali na tunategemea kwamba ndani ya miezi mitatu majengo haya yote yatakuwa yamekamilika na yameanza kutoa huduma katika kile ambacho kilikusudiwa.
Taifa letu, nyumbani kwetu, tumepewa na Mungu, fahari yetu, hazina yetu, tumejengwa kindugu, utu wetu.